Imani ni kuona picha katika roho. Imani ni kuona picha katika roho. Mambo ya imani hayahitaji akili. Wengi wanapata shida kwenye imani kwa sababu wanataka kuapply akili kwenye imani. Akili hazifanyi kazi kwenye imani. Mambo ambayo unaweza ukaapply akili, hayo sio imani, hayahusiani kabisa na imani. Jambo lolote ambalo unaweza ukaenda kulisomea shuleni, chuoni, ukalifanya mwenyewe kwa akili, halihitaji kuamini, linahitaji ufahamu. Sasa inakupasa kutenganisha vitu viwili, akili na imani. Tunaposema naamini, maana yake haujaona. Moja, haujaona. Mbili, haujui. Tatu, akili zako hazina experience yoyote, hazina uzoefu wowote. Hayo ni mambo machache ya kuangalia unaposema unaamini jambo. Je, hilo jambo unalijua? Kama hulijui, maana yake unaamini. Je, mahali hapo umewahi kufika? Kama hujawahi kufika, basi unafika kwa imani. Kumbe basi imani ni kuona picha katika roho. Unaposema jambo hili haliwezekani, sisi watu wa imani tunasema hilo jambo maana yake kwa akili, akili haziwezi kulifanya, na kumbe hilo jambo linawezekana kwa imani tu. Unaposema ili jambo ameshindwa wengi, sisi watu wa imani tunasema hilo jambo utaliweza kwa imani, kwa sababu kama wengi wameshindwa, basi Mungu hajashindwa. Mungu ni roho. Mungu ndiye anatuwezesha katika mambo yote usiyoyajua, ambayo hujawahi kukutana nayo, huna uzoefu nayo, mambo yaliyojificha, mambo ya sirini, mambo yasiyowezekana, anayetuwezesha ni Mungu. Sasa ikiwa jambo linamhitaji Mungu, linahitaji intervention ya kimungu, basi hiyo ni imani. Lakini jambo lolote ambalo linataka mjomba wako, linataka mama yako, au linamtaka baba yako, linamtaka mtu yoyote pengine atie mkono, lile jambo halihitaji imani, wala huhitaji kuumiza kichwa kwa habari ya imani. Hilo linawezekana kwa akili. Sasa tumekuwa na matatizo kwenye imani kwa sababu watu wanataka yale mambo ambayo pengine hawajawahi kukutana nayo, pengine yamewashinda wengi, wanataka kuhalalisha kwamba hayawezekani. Lakini ukweli ni kwamba hayo mambo yalihitaji uapply imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika kwa mambo unayoyatarajia, ni kuwa na uhakika kwa habari ya mambo unayoyatarajia. Sasa haya mambo unayoyatarajia mengi hauyajui, na kuna wakati unaweza ukajua, lakini unatarajia tu, lolote linaweza katokea. Kwa you need to apply faith. Unahitaji kuweka imani. Kwa nini? Imani ni kutengeneza picha kwenye roho yako, ndio inaitwa imani. Hauna gari, lakini unatengeneza picha ya kwamba mwakani nitamiliki gari. Unaitengeneza ile picha kwenye ufahamu wako. Hauna degree, lakini unatengeneza picha ya kwamba iko siku nitavaa joho, watu wananisherehekea nikiwa na graduate huko chuoni. Kwa unajitengenezea picha. Kwa sasa unataka kubadilisha ufahamu wako kwamba mambo yote ambayo umelalamika yawezekani, Yote ambayo babu zako, bibi zako, mama zako walisema hayawezekani, familia yenu yote mmepatana na mkakubaliana kwamba hayawezekani, hayo mambo yote nakwambia leo yanawezekana, lakini kwa mfumo mwingine, kwa imani. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie, lakini huyu mwenye ufahamu ana mipaka. Hawa wanaotumia akili, hawa watu wanasayansi, hawa wataalamu wana mipaka yao. Pale wanapoishia uwezo wao ndipo imani inaanzia. Basi sasa, lile jambo ambalo umeona halina namna ya kulifanya, hakuna namna ya kufanya, Mungu anakutaka uligeuze hilo jambo na apply imani yako. Mwamini Mungu, mwambie Mungu, hili haliwezekani, niwezeshe. Mungu, hili wameshindwa wengi, niwezeshe. Mungu, hili halijulikani, nifunulie. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kumbe kuna mambo ambayo hatuyajui, mengine ni magumu, mengine ni makubwa. Mungu anasema tumuite yeye na atatufunulia, atatuonyesha. Ndio maana nimekwambia hayo ambayo yamekuwa magumu ni makubwa, hayaonekani, mwite Mungu atakufunulia. Barikiwa sana na ukawe baraka kwa watu wengine.